Karibuni kuchangia hoja ya Mheshimiwa Chaupepo ya kwamba mawaziri wetu wapendwa watumie usafiri wa private jet. Kwa Kiswahili kirahisi, ndugu zangu, nahisi mtanielewa, ni usafiri wa ndege binafsi. Kama ilivyo ada, Mheshimiwa Chaupepo, utaanza kwa kutetea hoja yako. Karibu sana.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote mimi kama mwakilishi pekee niliyebaki wa mwananchi wa kawaida ningependa kugongelea msumari hii hoja kuwa inatija kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Mheshimiwa Spika.
Lakini pili, ni lazima kutafakari kwa kina ni kwa namna gani itarahisishia mawaziri mzigo wa majukumu yao ya kila siku.
Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba anayetoa hii hoja hajaelimika.
Mheshimiwa Spika.
Sio kuelimika tu. Ni dhahiri kwamba hana uchungu na mwananchi wa kawaida wala maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kufika mahali kokote kama tunatukana na humu ndani.
Na hatuwezi kufika popote kama unaongea bila kuruhusiwa.
Mheshimiwa Spika, gharama za kuendesha ndege binafsi kwa mwaka ni takriban dola 500,000 ambayo ni sawasawa na shilingi zaidi ya bilioni 1 ya Kitanzania. Fikiria ndege binafsi kwa kila waziri. Kwa uchumi wetu tumewapendelea sana mawaziri watumie Toyota Starlet.
Mheshimiwa Spika,
kwa kuwa ni ngumu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, kupendekeza watu wazito wenye kawazfa kutumia Toyota Starlet ni dharau.
zinadumu. ni reliable. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, siwezi kuvumilia matusi kwa vijana wadogo kisa wanajiona na kawazfa.
ukatili. na ujinga.
Sawa, ujinga ni cheo, sio tusi. Naomba tuendelee. Chaupepo.
Lakini kwa kumalizia hoja yangu, Mheshimiwa Spika, naomba kutumia sayansi kuonesha ni kwa nini hoja yangu ina tija. Kuna formula inayosema, au kwa mwenzangu Chandinga asiyejua Kiingereza tunasema kanuni inayosema mass, yani mtu mwenye kawazfa ni sawasawa na density, yani usafiri anaotumia juu ya volume au nafasi ya huo usafiri anaotumia.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, kutafsiri maana ya kanuni tofauti na maana iliyokusudiwa ni kutuvunjia heshima watu tuliowekeza miaka na miaka kwenye taaluma zetu za PhD.
Afu nani wewe mbaya sana wewe. Unapenda sana kawazfa. PhD zimeingiaje hapa? Unapenda sana kawazfa wewe.
Mheshimiwa Spika,
naongea na wewe unaongea. Nani? Hebu mzimieni mic huyo.
Mheshimiwa Spika, wewe unapenda sana kawazfa.
Mzimie mic huyo. Basi tumesikiliza hoja zenu. Toyota Starlet hapana. Private jet sawa, ila itabidi mawaziri wote watumie private jet zinazotembea barabarani. Karani, tangaza tenda.